Nipo na mmoja wa maproducer wakubwa sana Afrika Mashariki, Dunga. Yule unamjua Dunga ndo huyu.
Yes sir.
This is Dunga.
Yes.
Bwana vipi brother?
Poa poa, fresh fresh.
Mambo vipi? Upo kwenye silence hapa, sawa eh?
Mambo poa sana. Yes.
Hili ni tamasha ambalo
Manyash. Yeah. Yeah.
yeah, hili ni tamasha limeandaliwa na Nafasi Art Space, lakini sijui kama wewe ni mdau wa Nafasi Art Space.
Naam. Kiukweli tunaweza sema mi kama ni vile mdau, lakini vile vile sana sana mi naweza sema mi shabiki.
Shabiki, yeah.
Shabiki sana wa sanaa aina tofauti, manake kuna aina nyingi ya sanaa na lakini kiujumla kama wewe ni mwanasanaa unabidi ukumbatie sehemu zote ili uweze kujua kuna diversity katika hilo eneo lote la sanaa.
Ndio. Ndio. Yeah, sehemu zote. Yeah. Ndio. Eneo lote la sanaa.
Yeah.
Wewe ni producer mkubwa na sanaa ina vionjo vyake.
Naam. Ndio.
Wewe kama producer unatumiaje ule mziki wa kiasili asili unaotumika kwenye sanaa zetu hizi kwenye kuboresha mziki?
Kwanza huwa nasisitizia lafuzi au zile ala ziwe zina misingi ya kikwetu, hata zikielekea upande wa teknolojia ambayo ni electronic music, tunakutana na classical music ambayo ina kama zile za wenzetu wa kule Europe walikuwa na classical music ambayo ndio ilikuwa traditional music yao, waliweza kuikuza na ikaja ikawa classical music.
Ndio. Ndio. Europe, yeah. Ndio. Kukuza ikakuwa
Ndivyo tunaweza kuuza mziki wetu pia vile vile from traditional, tukaifanya hiyo traditional ikakuwa classic traditional ambayo inaheshimika kama vile mziki ambao ni mziki wa kisomi zaidi.
kisomi zaidi, sawa sawa.
Yani badala ya wao kututupia kwenye situation ya ethnomusicology, afadhali itolewe kwa sababu classical yenyewe mwanzoni ilikuwa kule kwenye ethnic, unajua, kabla ije kuwa kwenye formal music. Lakini sasa hivi unapata classical imekuwa formal sana na African bado imebaki kwenye ethno.
Ndio. Yes, sawa.
Sasa ile ethno ni kama imetuwekea mabano fulani kwamba ni ethnic music lazima tubaki pale pale. Kwa hivyo inakuwa kama ni ethnic haifai kutoka pale.
Kupaa.
Sasa ndio changamoto iliyopo sasa hivi ni kwamba mimi katika mziki ambao ninao sasa hivi nasisitizia sana zile ala za traditional, zile chants, naanzia na chants, maanake kabla ya kupiga ngoma kuna sauti ya kwako mwenyewe, sauti za kwetu hizi chants za mababu wa enzi za kale walizotuachia, tunazipokea zile alafu singependa kutumia neno fusion, ningependa tu kusema tunazisisitizia kwenye ala za electronic ili ibaki katika uelewa wa sasa hivi.
Sawa. Ndio. Ah, okay. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio, ndio. Uelewa sasa.
Yes.
Okay, Dunga, wewe ni mzuri sana kwenye masuala ya muziki na unafahamu muziki. Sasa hivi muziki unauonaje? Soko la muziki Afrika Mashariki unaliongeleaje kwa ufupi tu?
Naweza kusema ni kuwa kwanza, cha kwanza imeendelea vizuri, imeendelea sana kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Ndio.
Maanake una mafanikio ya wahusika wa sanaa hiyo unayaona.
Ndio.
Kuna mabendi mengi sasa hivi, kuna wapigaji miziki wengi ambao kipindi chetu walikuwepo wachache, na tunaweza sema ni juzi kati tu, imechukua miaka 5, tunaona kuna bendi nyingi, kuna wapigaji vinanda wengi.
Ndio. Wengi wachache, ndio. Ndio. Ndio.
Yani nafikiri pia teknolojia pia imeweza kufanya wanamuziki wengi au wapenda muziki wakaweza kutanua wigo lao zaidi katika kuingia kiundani zaidi na kuboresha
Ndio. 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 Kuboresha
ile fani yao wanayoipenda ya muziki.
ile fani. Sawa sawa.
So tunaweza sema kwa kweli bands nyingi naona zina succeed, wame succeed, wamefanikiwa kwamba unapata huenda hawapo kwenye magazeti au hawapo kwenye TV, lakini ukiangalia kwenye ratiba ya tours za Europe, tours za Marekani, tours za Uarabuni, tours za hata kule Asia, unapata kuna bendi moja kutoka East Africa, kuna bendi mbili kutoka East Africa, au kuna msanii mmoja kutoka East Africa ambaye anawakilisha katika platform ile, na ni jambo la kujivunia sana.
Ndio, lakini unaona maendeleo. Ndio. Yeah. Ndio. Moja East Africa platform wenyewe
Na vile vile tunaweza sema kwamba Kuna watu wengi pia ambao wamevamia kwa kutaka kile kitu.
Kwa kutaka kile kitu ya.
Sasa kule kuvamia unapata kuna wengine ambao wapo kwa muda mfupi kwa sababu hawajapitia ile safari, ule msafara wote, hawajazingatia vile vipengele kwa sababu wamedakia kati.
Ndio. Vipengele ya. Wamedakia.
Hawakatazi kufanya hivyo, maanake mziki ni lugha ya kitaifa.
Ndio.
Kwa hivyo fursa ya mtu yoyote, awe daktari, awe lawyer, awe mwalimu, awe nini, anaruhusiwa kufanya mziki.
Ndio.
Mziki hauambiwi huwezi kufanya mziki.
Hawambiwi ya.
Kwa hivyo yani ule uvamuzi pia unakaribishwa, lakini tusiwe tu kwa kurupukia. Tujue kuwa kwamba ni kama mvinyo wa msimu mrefu ndio unakuwa mvinyo ulio bora zaidi.
Ndio. Ulikuwa bora sana.
Kwa hivyo wavute subira, wazidishe ili waweze ili hata katika kuwa na wingi wao ule tuweze kuwa na wingi wa watu ambao wanaelewa ubora wa hii fani yetu, ili iweze kufika mbali zaidi na kuweza kufanya wahusika na wanaoshiriki kuweza kupata mafanikio bora zaidi.
Okay. Bwana, ulikuwa unatazama newAfrikaTV. Mimi naitwa Didas Katona. Asante.